Haya, tukiachana na hayo, rais wa taasisi za sayansi ya Kiafrika AAS Liz Koortson ameitaka serikali pamoja na mamlaka husika kurahisisha na kuharakisha utoaji wa vibali vya kusafiri yaani visa kwa watafiti wa kisayansi ili kuhakikisha juhudi zao za kusafiri kuelekea nchi zingine katika shughuli za kikazi zimefaulu na kurahisishwa. Profesa Koortson alisema kuwa kuna idadi ndogo ya wanasayansi wanawake ikilinganishwa na wanaume, huku akitoa wito wa usaidizi zaidi kwa wanawake.
We've learned lessons, but we've forgotten it already. And I think we need to really sustain that more health conscious, aware level in our community. We must know what's happening around us, and we must be aware, and we must implement precautionary measures. This is the future. It's going to happen more and more. And it's not only human diseases, we see it with plant diseases, animal diseases, and we have to be effective. And that's where scientists are so important. We play a crucial role, and we must engage and work with government and reach out to the communities. It's critical. It's very, very important that we look at the level of engagement, incorporation, and enabling our female scientists. And unless we make it a priority in a focus area, we will not be able to fast-track women scientists. So if you look at promotional abilities and emphasis and support for and mentorship program for female scientists.
Wanawake kutoka Pwani wamehimizwa kujiunga na vyama vya kisiasa ili kuimarisha nafasi.